Mtazamaji, kitangulizi hicho kinatupeleka moja kwa moja kwenye taarifa za spoti. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Bi Peninnah Malonza ametaja michezo kama mlango mpya na wa kipekee wa kukuza utalii katika taifa la Kenya. Malonza amesema hayo alipozuru uga wa gofu wa Vipingo, kaunti ya Kilifi, ambako mashindano ya gofu ya wanawake ya Magical Kenya yanaendelea na ambayo yaliwavutia kina dada 96 kutoka mataifa tofauti. Aidha, Wizara ya Utalii ndiyo ambayo inafadhili mashindano hayo na ambayo ni ushirikiano kwa manufaa ya sekta hizo mbili.
We have witnessed this country hosting international sporting events. And for us, from the Minister of Tourism, we're very proud because we have the title of the event, Magical Kenya Ladies Golf. And what this means is that we're combining sports and tourism. And we've started what we call the sports tourism. And therefore, we'll be cutting across the events, both internationally and locally, domestic and regional, so that we can showcase Kenya as a premier destination. What we're doing in this particular event is that we're combining two aspects of tourism, the safari and the beach. And therefore, we're showcasing those two. We had a team that left to Tsavo. We had a team that is leaving to the beaches. And therefore, we're telling the world that we are ready for the international events, not only the golf, but the rest of the international events.